Na mtazamaji, saa 1 jioni saa za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania wanatazama. Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa za Upeo wa TV47 tukufahamishe taarifa ambazo zimejiri siku ya leo, lakini mwanzo tupate muktasari.
Yajayo kwenye Upeo wa TV47. Taharuki ya tanda Kisauni baada ya magenge ya uhalifu kubadilisha mwenendo na kuvalia buibui kama njia ya kukoleza mashambulizi bila ya kutambulika.
Officers walikimbizana na wao, wakakamata mmoja yao, wengine wakatoroka sababu kulikuwa na giza.
Mrengo wa upinzani wazidisha vijembe dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza,
Mali we can recover. Mashamba mnaiba we can recover. And we have an asset recovery unit we are going to really, really work on.
huku serikali nayo ikikashifu upinzani kwa kile inachodai ni siasa za kupotosha. Mahakama ya ruhusu bunge kuwapiga msasa walioteuliwa kusimamia tume ya IEBC,
Under the principles of separation of powers, the court must respect the institutional comity and allow Parliament to discharge its constitutional function without also endangering the substratum of this petition.
ila yazuia uteuzi wao rasmi na kiapo hadi kesi hiyo itakapoamuliwa.
Na mtazamaji, karibu tukufahamishe taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Moja kwa moja ni kwamba wataalam wa uchunguzi wa msambojeni au kipenda DNA kutoka kwa serikali wamechukua sampuli kwa ajili ya kuwatambua watu 8 walioaga dunia kwenye mkasa wa moto uliotokea Kibra mapema siku ya Jumamosi. Kulingana na maafisa wa uchunguzi, mchakato wa utambuzi kupitia DNA unatarajiwa kuchukua hadi mwezi mmoja kukamilika. Hata hivyo, familia za waathiriwa zimeiomba serikali kuharakisha mchakato huo, zikieleza kuwa ziko katika hali ya ugumu kifedha na kuwa kucheleweshwa kwa shughuli hiyo kutawagharimu maradufu. Andrine Kilemi na maelezo zaidi.
Mapema Alhamisi katika makafani ya City hapa jijini Nairobi, wachunguzi wa msambojeni kutoka serikalini walifika kwenye hifadhi hiyo kuchukua chembechembe za DNA kwa madhumuni ya kutambua miili ya watu 8 walioangamia kwenye mkasa wa moto katika mtaa wa Kibra siku ya Jumamosi.
Hapa mochari niko na maiti mbili za watoto wangu, alafu bibi ya mtoto wangu ambaye anaitwa Charity akapata majeraha mabaya sana, saizi yako Kenyatta Hospital, na mjukuu wangu Jaylen Eboso miaka 2 akapata majeraha ya kichwa.
Kulingana na maafisa hao wa serikali, uchunguzi wa chembechembe hizo za DNA utachukua mwezi mmoja, jambo ambalo limezisikitisha familia zilizoathirika.
And we don't understand within that period tutakuwa tunafanya namna gani.
Mimi mwenyewe ni mgonjwa. Kwa hivyo vile nilisikia wakisema DNA itachukua almost one month, sijui nitakuwa kwa hali gani. Juu hata mimi mwenyewe niko kwa madawa.
Aidha, familia za watu hao 8 walioangamia kwenye mkasa wa moto zinasema kwamba licha ya ahadi ya Rais Ruto kuwasaidia kugharamia mazishi, msaada wa kifedha waliopokea haujatosha kukidhi mahitaji.
Mimi nimetoka nyumbani, niliitiwa tu maiti. Nyumba ya watoto wangu iliungua, sina mahali pa kukaa. Hata kama ni hela kidogo nilipewa, unatumia kila siku kuja hapa kurudi kuzunguka huku na huku, alafu zinaisha. Na wengine bado wako hospitali. Sasa hata nashindwa sasa, zilikuwa zisaidie mazishi ama zinisaidie mimi kukaa Nairobi nikilia. Afadhali waharakisha haraka, mimi nibebe miili za watoto wangu nipeleke nyumbani.
Mkasa huo wa Jumamosi uliteketeza zaidi ya nyumba 46 katika mtaa wa Kibra na kuwaacha watu 8 mauti, wengine 20 wakiuguza majeraha. Andrine Kilemi, TV47.
Mtazamaji, tunazidi kukupasha taarifa hizi, endelea kuzifuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ili uzidi kumakinika.
Kwingineko, wakazi wa kijiji cha Kamirithu, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, wameungana kuomboleza kifo cha mwandishi mashuhuri Ngugi wa Thiong'o, wakimtaja kama shujaa wa fasihi aliyetoa mchango mkubwa katika kuendeleza lugha ya Kiswahili na Kiingereza kupitia kazi zake kote duniani. Katika maombolezo yao, wakazi hao wametoa wito kwa serikali kujenga maktaba inayobeba jina lake ili kudumisha kumbukumbu yake kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Aidha, waliohusika katika michezo ya kuigiza iliyotokana na maandishi ya marehemu Ngugi wa Thiong'o wanaitaka serikali kuwatambua na kuwashirikisha katika mipango madhubuti ya kuendeleza fasihi na tamaduni za Kiswahili ili kuhakikisha urithi wa mwandishi huyo unadumu. Ngugi wa Thiong'o atakumbukwa kwa mchango wake mkubwa katika fasihi ya Kiafrika kwa kuandika na kukuza Kiswahili na Agikuyu pamoja na kujenga utambulisho wa kifasihi wenye maudhui ya kijamii ya kisasa.
Naomboleza Ngugi wa Thiong'o kwa sababu tulikuwa ametualika kwa ile mchezo ya Gahikadeda. Ni mimi nilikuwa naitwa Gathoni, ni mimi nilikuwa nasema Gahikadeda, sio mtu ata I'll get married when I want. Na tukacheza hiyo mchezo, lakini tumemuomboleza kwa sababu Mungu amemchukua.
And this is a man who has fought against social injustice without minding ni lugha gani. And yeye alikuwa na emphasize as long as wewe uko na content na unaweza na ina communicate, hufai kumind ni language gani unaandika nayo.
Naona itakuwa bora kama tutakuwa na kitu inakuwa ikiitwa na jina lake, kwa sababu tukikosa kumpatia hata jina moja, hiyo jina lake itapotea.
Naam, mtazamaji, tuzidi kukutaarifu taarifa kutoka maeneo mbalimbali humu nchini ili uzidi kumakinika, na tunaangazia taarifa kuhusiana na mwizi wa nyaya za umeme kwamba polisi mjini Kakamega wameanzisha uchunguzi kufuatia kisa cha mwili wa mwanaume mmoja kupatikana ukining'inia juu ya nyaya za umeme katika mtaa wa Shitao mapema leo. Fatime Suleiman na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa wakazi wa eneo hilo, inaaminika kwamba marehemu huenda alikuwa akijaribu kupanda mti wa umeme kwa nia ya kung'oa nyaya na vipande vya chuma kabla ya kupigwa na umeme.
Taa tuliweka mpaka Savona, wamekata zote, wamemaliza. Sasa tukiangalia huyu jamaa akiwa hapo juu, ni tunaona kama ni mmoja wao.
Tukio ambalo limesababisha kifo chake papo hapo, huku wakazi wakiomba taasisi za usalama kuimarisha doria katika eneo hilo.
Ile patrol ya security yetu wanatembea kufika tu saa 6 wameenda. Kama huyu jamani kama amekuja hapa kitu saa 9 na amefanya mambo yake.
Aidha, wakazi wameeleza kwamba visa vya uhalifu vimekuwa vingi, huku wakitoa wito kwa vijana kujiepusha na vitendo vya kihalifu na vyenye kuleta hasara baadaye.
Juzi huku tumekuwa na wezi wa ng'ombe huku, tena wezi wa stima ndio hao wamekuja. Tumepata hii kitu, na kama ni mmoja, na kama unafanyanga kitu kama hii, tafadhali angalia mwenzako penye yako.
Kwa sasa uchunguzi bado unaendelea ili kumtambua marehemu na kubaini kiini halisi cha tukio hilo.
Jana ambayo kufikia sasa hatujajua mahali ametoka, hatujajua familia yake, kila mtu baada ameshtuka.
Fatime Suleiman, TV47.
Shukran Fatime Suleiman kwa taarifa hiyo. Muungano wa upinzani ukiongozwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa PLP Martha Karua sasa unasema ajenda yake kuu ni kumfanya Rais William Ruto rais wa muhula mmoja, ukitupilia mbali matamshi ya kiongozi wa taifa kuwa hawana ajenda na msimamo wa kisiasa. Viongozi hao wakiwa katika kijiji cha Seikuru, kaunti ya Kitui, wamesema rais amefeli kutimiza ahadi zake kwa Wakenya na ili kufanikisha hayo yote ni lazima aondoke mamlakani baada ya muhula mmoja.
Hallelujah.
Alhamisi asubuhi katika kijiji cha Seikuru, kaunti ya Kitui, Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua,
Na niwetosha kila mundu.
wawakilishi wa Martha Karua, Eugene Wamalwa na Cleophas Malala wakajumuika kwa lengo la kusaka mwafaka wa upinzani kabla ya kuchacha kwa kampeni za kusaka urais mwaka 2027. Mkutano huo ambao pia ulilenga kuwasilisha msimamo mmoja miongoni mwa viongozi wa upinzani katika juhudi za kuchagua mgombeaji mmoja wa urais atakayeng'ang'ania na Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ulilenga kuweka wazi umoja wao na Kalonzo Musyoka wa chama cha Wiper.
Mkituona hivyo tuko na nia. Eh? Gen Z mmejam. Na kama mmejam, one term. One term. Ruto one term.
Akinisikia halali. Hii jamani namsukuma. Nimsukume. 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 Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende?
We have the experience, we have the commitment, and we shall not relent, neither shall we surrender in making sure that William Ruto is one term na ufisadi Kenya unaisha.
Yale tunasema kule mbele, it is wazi. Kenya imeamua Ruto must. Jana TIFA imeonyesha wazi 75% ya nchi hii imesema Kenya is headed in the wrong direction.
Viongozi hao sasa wakishikilia kuwa kinyume na matamshi ya Rais William Ruto kuwa hawana ajenda, azima yao kuu ni kumfanya rais wa muhula mmoja katika juhudi za kuboresha uchumi wa taifa.
Mimi naomba Wakenya mtulie, mtupatie nafasi, msituharakishe kutangaza flag bearer. Asiwekewe mawe kwa barabara, si ndio? Lakini mtuamini ya kwamba kati yetu hapa tutatoa kiongozi mo.
Executive order namba 2 ya kwanza tumesema hiyo pamoja na wenzangu hawa, ushuru wa Ruto, kitu inaitwa housing levy tax nyumbani. Hakuna kitu kama hicho, because this is a work.
Mkutano huu unajiri wiki moja tu baada ya Rais William Ruto kukutana na zaidi ya viongozi 1600 wa Ukambani katika ikulu ya Nairobi, ambao walijadili miradi ya kuleta maendeleo katika eneo hilo, huku wengi wakiashiria kuwa wakusisitiza azma ya upinzani. Viongozi wakuu wa upinzani wanakabiliwa na shinikizo kubwa la kutaka kuungwa mkono na wenzao kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, huku muungano huo ukiwa na kibarua kikubwa cha kubainisha mgombea wake wa urais. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.
Kwingineko, muungano wa wauguzi nchini umetangaza notisi ya siku 26 ya kuanza mgomo kote nchini. Katibu mkuu wa muungano huo Seth Panyako amesema kuwa uamuzi huo umetokana na serikali kushindwa kuchukua hatua kwa muda mrefu kuhusu masuala muhimu ya ajira.
Matamshi hayatoshi, tunataka kuona vitendo, na hivyo vitendo pia lazima viambatane na sheria na kanuni zilizopo. Na hiyo ndio tunasema. La pili, watu wetu wametueleza kwamba wanasumbuka na mambo ya insurance. Hawawezi pata huduma ya afya wanapokuwa wanahitaji, haswa hapa Bungoma, kwamba kaunti imechukua ili inaitwa Britam kuwapatia huduma ya afya, lakini hiyo huduma ya afya haiwafikii.
Miungano ya wahudumu wa afya, kwa sababu pia mimi ni chairman wa ile Health Union Caucus, tumeamua kwa kauli moja ya kwamba kama ile bajeti inatoka haitakuwa na hela za kuhakikisha ya kwamba wanasawazisha mishahara ya UHC na pia wale Global Fund wanawalipa gratuity na pia waweke PNP. Sisi wote kama wahudumu wa afya nchini tutakuwa basi tunaingia kwa mgomo, lakini hatutaki.
Tuangazie mengine. Wakazi na wafanyabiashara katika kaunti ya Nakuru wanaendelea kuishi kwa hofu kutokana na ongezeko la ujambazi, huku wafanyabiashara watatu wakiaga dunia ndani ya wiki moja kutokana na ujambazi unaotekelezwa na watu wanaotumia pikipiki huku wakiwa wamejihami kwa bunduki na panga. Mike Chalo na taarifa kamili.
Katika mitaa ya Pipeline, Ndege Ndimu na Ngata, kwa muda wa wiki moja sasa, wafanyabiashara watatu wameaga dunia kutokana na ujambazi, huku watu watatu zaidi wakiachwa na majeraha. Kisa cha hivi punde kikiwa cha jana usiku katika mtaa wa Ngata, ambapo Caroline Kwamboka, mfanyabiashara katika eneo hili, alivamiwa na wahuni watatu waliojihami kwa bunduki na mapanga katika duka lake na kubaki na majeraha ya panga ambayo aliyapata baada ya kudinda kutoa pesa.
So ile harakati ya nikitoka nikirudi, tukaingia na hao wezi. Wakaniingiza kwa duka ndani. Kukaa chini, wakaniambia, madam, usipotupatia pesa tutakuua. Nikamwambia sina pesa. Mmoja akachukua panga, akanikata hapa. Ingine wakaniekea hapa, wakapitisha hivi. Nikaona sitabishana na hao zaidi, nikaenda nikachukua pesa, ilikuwa almost 40,000, nikawapatia. Wakachukua na credit, wakaenda.
Huku Enoch Kipkoech mwenye umri wa miaka 23 na aliyekuwa akijaribu kumnusuru na majambazi yao akipigwa risasi na kuaga dunia. Majambazi ambao wanakijiji walioshuhudia wanadai walitumia pikipiki huku akiwa na bunduki aina ya AK47 na mmoja wao akiwa amevalia sare za polisi.
Sasa kulikuwa na wajamaa watatu, wawili wanamchapa na mmoja ni askari alikuwa amevalia uniform na ako na bunduki.
Ile wakikoki ile bunduki, waliua kijana mwenye mahali tunakaa kwa hiyo boma, kijana mwenye anachungia mwenye boma ng'ombe.
Jumatatu wiki hii mwili wa Anna Waithera mwenye umri wa miaka 23 na mhudumu wa duka la M-Pesa katikati mwa jiji la Nakuru alipatikana katika shamba la Techfarm baada ya kutoweka Jumatano wiki jana alipotumwa na mwajiri wake benki kuweka shilingi 250,000.
Na alipatikana mahali kunaitwa Technology Farm. Hapo ndo walimpata katika nini ya ile nini ya kuwekea ng'ombe maji akiwa amefunikwa na nyasi.
Akidhihirisha visa hivi, kamishna wa kaunti ya Nakuru Leiford Kibara amesema bunduki ambayo imekuwa ikitumiwa katika ujambazi huu huenda ikawa ni moja, kwani risasi zake zinafanana, huku wakiahidi kukamatwa kwa majambazi ambao wamekuwa mwiba kwa wafanyabiashara katika kaunti hii.
We have done investigations. Kuna watu wawili tulishika, mmoja ni wa huku chini Roda, na kupitia mazungumzo yake na mambo ingine ile ya kufanya investigations inaelekeza sisi kwa watu wengine.
Mike Chalo, TV47 Nakuru.
Turejelee taarifa za siasa ni kwamba Rais William Ruto ameanza rasmi ziara ya siku 4 katika eneo la Luo Nyanza akiandamana na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Rais Ruto akipuuzilia mbali kauli ya upinzani kwamba hatahudumu muhula mmoja, huku akiwa na Odinga kando yake wakipigia upato serikali pana. Rais Ruto akizindua miradi ya nyumba za bei nafuu kaunti ya Kisumu pamoja na mradi wa barabara kaunti ya Homa Bay. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Rais William Ruto alifuata nyayo za rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya handisheki ya mwaka 2018 na kuandamana pamoja na kiongozi wa ODM Raila Odinga katika eneo la Luo Nyanza na kupokelewa kwa kishindo, ishara ya matunda ya handisheki yake na Odinga. Ikiwa ni ziara ya kwanza ya Ruto na Odinga pamoja tangu kutia mkataba wa maelewano, wawili hao wakitetea serikali pana na kumsuta aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na upinzani kwa siasa zao za one term na kueneza kauli ya kazi bila breki.
Ati kazi yao ni majina. Oh, sijui Ruto must go. Oh, sijui Kasongo. Oh, sijui one term. Oh, hawa tutawaonyesha kivumbi, watashangaa.
Ama mnasemaje Kisumu? Tuko pamoja? These are people who have no vision. They have no plan. They have no agenda. And I want to tell you, we are going to move this country forward.
Tulisema maendeleo ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi, sivyo? Hii ndio sababu tulifanya hii mkataba na chama ya Bwana Ruto, ODM na UDA, tukaweka kataba ili tuweze kufanya pamoja kwa manufaa ya watu wetu wote.
Jodhurwa untie. Jodhurwa umor.
Rais Ruto ambaye alianza rasmi ziara ya siku 4 katika eneo la Luo Nyanza, akipeana awamu ya kwanza ya nyumba za bei nafuu katika mtaa wa Makasembo na kuzindua mradi wa nyumba za bei nafuu awamu ya pili, huku akikagua miradi ya nyumba za bei nafuu katika eneo la Lumumba na kuzindua mradi wa nyumba za bei nafuu wa Elvi Marina.
Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Ati Kisumu mnawaambiaje?
Sasa ile reli ambayo inaitwa SGR inajengwa kutoka kule Naivasha mpaka Kisumu.
Rais Ruto akifululiza hadi Homa Bay ambapo ataongoza taifa kuadhimisha sherehe za Madaraka na kuzindua ujenzi wa kuweka lami barabara ya kilomita 40 katika eneo bunge la Ndhiwa ambapo viongozi walipigia debe serikali pana.
Tumekuona Kisumu na baba, na ile kushikana mmeshikana, tunakuangalia kwa macho, tunakuambia ya kwamba hatuna uongo na hatukuchezei, hatuna uongo yoyote. We are not con men, we are not con people. We are fully behind the broad-based government and your unity with Baba Raila Amolo Odinga.
Kazi bila break. Kazi bila break.
Sisi tumekukaribisha, wana Homa Bay wako chonjo, tuko nyuma yako, na wewe ni mwanafunzi bora wa Baba Raila Amolo Odinga. Tuletee mali tujenge taifa.
Rais Ruto vilevile akizindua mradi wa stima wa Last Mile katika eneo la Kanyamwa na ambao utafaidi wakazi 25,000. Apol Kamau, TV47.
Kwenye taarifa nyingine kwamba mchakato wa kuunda upya tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC umekumbwa na utata baada ya mahakama kuridhia mchakato wa kusailiwa kwa 7 walioteuliwa kama mwenyekiti na makamishna na bunge. 7 hao hata hivyo watalazimika kusubiri kesi iliyowasilishwa kupinga ufaafu wao kukamilika kabla ya kuteuliwa rasmi. Sheila Chelangat na taarifa hii.
Jaji Lawrence Mugambi hii leo ametoa agizo la kuendelea na mchakato wa kuwapiga msasa watu 7 walioteuliwa na Rais William Ruto kusimamia Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Hata hivyo, mahakama imezuia kuchapishwa rasmi kwa uteuzi wao na kuapishwa kwao hadi kesi ya kupinga uteuzi huo itakaposikilizwa na kuamuliwa. Haya yanajiri baada ya wanaharakati Boniface Mwangi na Kelvin Roy kuwasilisha maombi mahakamani wakipinga uhalali na uwazi wa mchakato wa uteuzi huu. Nadai kuwa mchakato wa uteuzi ulivunja masharti kadhaa ya kikatiba yanayohitaji ushirikishwaji na usawa wa kikanda. Wakati huo huo, Spika wa Bunge Moses Wetangula akiangazia suala hili amesisitiza kuwa hakuna mahakama au taasisi inayoweza kuzuia bunge kutekeleza majukumu yake, na akaiamuru kamati ya masuala ya sheria bungeni kuharakisha uidhinishwaji wa wagombea wa IEBC na kuwasilisha ripoti bila kucheleweshwa.
And I repeat, nobody has the power under any law or under our constitution to injunct Parliament from doing its work.
We cannot legislate on a matter that is before a court of law. We have to wait until the court concludes the matter in one way or the other. Then from there is when we can legislate. Even a petition.
Wagombea wa Rais Ruto wakiwemo Erastus Edung Ethekon kama mwenyekiti na wawakilishi 6 wanakuja wakati muhimu.
Tume ya Uchaguzi ya Kenya imekuwa na nyadhifa wazi tangu mwanzo 2023.
We need each other, but we discourage and we frown at any overreach by any arm of government on the other arm, especially on matters that are legally clear, constitutionally clear, and morally untenable.
Tuangazie mengine. Naibu Rais Kithure Kindiki leo alizuru kaunti ya Kisii akiwasilisha mpango wa kuimarisha biashara ndogo ndogo na kuahidi wafanya biashara msaada kutoka kwa serikali. Kindiki amesema serikali imejizatiti kusaidia wafanyabiashara wadogo kote nchini. Akizungumza katika uwanja wa Nyanturago mjini Kisii akiandamana na viongozi kadhaa, Kindiki amesisitiza kuwa serikali iko macho kuhakikisha Wakenya wanapiga hatua kiuchumi. Aidha, Farouk Kibet, Kimani Ichung'wah na viongozi wengine waliomsindikiza wamekosoa upinzani wakidai kwamba wanashiriki siasa za ukabila.
Kaunti peke yake tuko na masoko yale yanajengwa, masoko 21 katika kila constituency, na hapa Nyaribari Chache constituency tuko na masoko zaidi ya 5 ambayo aidha yameanza kujengwa ama tumepeana kandarasi yataanza kujengwa anytime from now.
Akawaambia, na nakumbuka tulikuja hapa Nyanturago na rais 2022, akawaambia mama mboga atajengewa soko ya kisasa. Si soko ni hizo tunasema hata hapa Nyanturago inajengwa. Hawakuelewa pia hizo soko zikikamilika, zinapoendelea kujengwa, lazima tutayarishe wafanyibiashara ambao watakuwa na stock ya kutosha ya kuweka maduka kwa hizo masoko za ghorofa ambazo zinajengwa. Kweli si kweli?
Ni vizuri kuinua jamii, na mimi nashukuru mjumbe wenu Mheshimiwa Zaheer kwa sababu yeye kila na wakati anajali masilahi ya watu ya chini. Ndio maana sisi tumewacha kazi zetu ili tuje tusimame na nyinyi muweze kufaulu. Na kwa sababu njia ya kufaulu ni kushikana kuwa kitu kimoja, tuwe watu wa moja. Kuna wale wanatabiri maneno ambaye isiyofaa katika Kenya.
Na mtazamaji, kufikia hapo nahitimisha taarifa za Upeo wa TV47. Taarifa zaidi utakuwa unazipata mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kimombo. Shukran kwa wote waliofanikisha taarifa hizi. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuwa Roda Nyamai. Kwaheri kwa sasa.